Fedha ambayo itatolewa na serikali, fedha ambayo imetolewa na serikali kwa ajili ya kuweza kuwaruhusu kuweza kuaga. Lakini baada ya zoezi la kuaga, fedha ikishatolewa, serikali pia inatoa kibali kwa ajili ya maziko. Vyote hivyo vinatoka kwa ajili ya kuweza kuzika.
Dada hapa kidogo.
Dada, poleni na msiba.
Nashukuru, pole ya wote.
Sawa sawa, tumesikia mkimwadress mkuu wa mkoa kwamba mnasubiria mwili mwingine zeni mchukue kwa pamoja mwende mkazike. Samahani, mpaka sasa hivi bado hamjafanikiwa kupata mwili wenu?
Anoti mwili wetu, yani sisi ni Watanzania wote, lakini huyu alikuwa mimi ni rafiki yangu. Kwa hiyo huyu alikuwa wako wawili, kwa hiyo kabaki kule, huyu mpatikana mmoja, wenyewe wenye familia wenye kusema wapo.
Ndio.
Kwa hiyo mmoja anasema hawezi kuondoka mpaka wapate wote wawili.
Wana ni nani na nani, labda aliyefariki ni nani na ambaye mnamsubiria?
Huyu alifariki ndio bosi alikuwepo, lakini yule ni mwajiri wake, ni msaidizi wake.
Ndio.
Kwa hiyo ni kama familia, family friends, lakini walikuwa wanafanya ofisi moja.
Ndio.
Ambacho kimefanya mshindwe kwenda kuzika leo ni ndugu wa karibu kuweza
Not kuzika. Mimi siendi kuzika, mimi ni kiongozi.
Ndio.
Mimi niko umoja wa vijana hapo tawi la Masaki, lakini hao walikuwa ni marafiki zangu.
Ndio. Okay.
Lakini wenyewe hapo kule ndo wanasubiria mwenzao. Akishapatikana ndo wasafiri wote kwa pamoja, kwa sababu huwezi kusafirisha mtu mmoja alafu uje ulete na mwingine.
huyo anayemsubiria ni huyo ambaye bado mpaka sasa hajapatikana.
Huyu anaenda Tabora, Shedrack ni Tabora, hata huyu Saidi Tabora, lakini sasa hawa kwa sababu wana maiti mbili wanasubiria, na ndio maana unaona mkuu wa mkoa akasema zote zirudi. Ina maana akishapata mwenzao watapewa go ahead ya kwenda kuzika.
Poleni sana. Umesema ni marafiki zako kwenye umoja huu wa vijana au ulikuwa unafanya nao biashara?
Hawa mimi nafanya nao biashara kwa sababu mimi nikiwa nanunua nguo, huyu anauza bei ya jumla. Kwa hiyo mimi nakuja kununua nguo zangu hapa, nguo zangu za kuprint. Na pia huyu ni na yule pale, hao wote ni marafiki zangu.
Unafanya nao biashara kwa muda gani?
Muda mrefu, kipindi kirefu sana.
Pole sana.
Asante, pole ya wote. Na siku ambayo tukio linatokea mimi nimekuja na mimi Kariakoo. Kama dakika 20 nimetoka, nimefika Salenda naenda kuprint. Umeona kama kulikuwa tuna tamasha la kwetu pale nimeziprint.
Nalijua, yes.
Nimetoka kuchukua nguo kwao. Kwa hiyo nimeenda nimeziprint, niko katikati hata sijafika, lakini simu kwa sababu nilikuwa niko kwenye bodaboda sijapokea. Kwa hiyo nilipokuwa nimefika kule sehemu ya kuprint nikapigiwa simu tena. Kuna jengo dodo nini Kariakoo limedondoka. Nikasema wapi, sehemu gani? Nikasema sehemu fulani. Nikasema sawa. Sasa pale walivyonitajia hilo jengo sasa nikaanza kupata wasiwasi.
Wasiwasi.
Jengo lipi pale sijajua. Nikawapigia kina Beatrice pale kwenye Sunderland akasema jengo la kina Shedi ndo limedondoka. Nikasema basi sawa, ngoja niende nikaangalia kwa sababu ni marafiki pia, ni kwenye umoja wa vijana ambao kama huyu Joy namtafuta yuko kwenye umoja wa vijana tawi la Masaki, tawini kwangu mimi Masaki. Kwa hiyo nilivyokuwa sijampata nikasema hebu ngoja tuendelee kufanya nini, kuvuta subira. Uzuri serikali imefanya kazi kubwa sana na endelea mpaka sasa hivi naendelea kujitahidi, imefanya jitihada kubwa sana.
Kwa hiyo nyakati za mwisho za wewe na marehemu huyo ambaye amepatikana, mwingine bado hajajua kama ni marehemu, ilikuwa ni kwenda kununua nguo dukani kwao.
Yeah. Nilikuwa nimeenda kununua nguo dukani kwake.
Na baada ya hapo hamkuweza tena kuwasiliana nao.
Yaani tumeachana hapo, alafu dakika hizo ngapi ndo nakuja kuambiwa mtu amefariki, jengo limedondoka. Na mimi mpaka nimekuja kuona nilikuwa sijajua kama huyu atakuwa amefariki. Kwa hapo mimi na marafiki watatu ambao Shedi, Saidi na Neema. Ambao mwingine sijajua, Mungu amsaidie kama huko aliko, tuzidi kuwaombea, kama atakuwa yuko hai tuendelee, tutapewa taarifa na vyombo vya dola.
Ambaye hajapatikana mpaka sasa hivi ni nani?
Msaidizi ambao wa Shedrack ndio hajapatikana na watu kama wawili ambao mimi nilikuwa nao muda huo.
Kwa hiyo Shedrack amepatikana,
Amefariki ndio yuko hapa.
ambaye Saidi
Yule msaidizi wake ambao ni Venance ndio hajapatikana. Yes, Venance. Ni kavulana kadogo dogo tu keupe. Maana mimi nikinunua pale vitu ndo waga ananisaidia. Ananiescort mpaka naenda napakiza mzigo wangu afu naondoka.
Nusu saa umezungumza na marafiki zako, baadaye unapigiwa simu unaambiwa hatuna ghorofa limeangukia. Umejifunza nini kutokana na msiba, kutokana na vifo vya rafiki zako?
Yaani kwanza tunatakiwa tuombe sana na tusali sana.
Asante.
Hakuna kitu kinaumiza unatoka nyumbani unaenda kutafuta riziki, alafu wale watu unawaona pale dakika sifuri haupo nao tena.
Askari wote wa jeshi la polisi, tafadhali naomba tuonane uwanja ulioko upande wa kulia wa jukwaa kuu.
Ni mtihani. Lakini huu tumekuwa mtihani mkubwa sana, lakini Pia tunatakiwa tuulie na tuwe na subira na kuwaombea wenzetu.
Askari polisi wote tulioko eneo hili Tuelekee uwanja ule ambao kuna mnara pale.
Tumkumbuke Mungu sana, kwa sababu sisi tunajua hatima zetu za sasa hivi, hatujui hatima ya kesho iko vipi.
Askari wa jeshi la polisi, tafadhali naomba wote tuelekee upande wa kushoto, sehemu kulia ambako viongozi waliingia.
Kikubwa tuwe na upendo, tupendane, tuheshimiane, tushikamane. Hawa watu waliofariki pale, hakuna mtu ni ndugu yangu, ila ule ukaribu ambao mimi nikitaka jambo langu, nikitaka kitu changu, mimi nafanya biashara, lakini wao wananisaidia, wananisapoti. Kwa hiyo yani nimepoteza watu ambao ni marafiki wazuri, na ukiacha kwamba ni marafiki wazuri, pia wako kwenye tawi langu kama umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Tuna vingi vya kujifunza. Tumweke Mungu karibu, kila mtu kwa imani yake asali, amshukuru Mungu na tuzidi kuombeana.
Asante, tukutakie jioni njema. Pole pia kwa msiba.
Asante.
Pole kwetu sote. Naam, ni miongoni mwa ambao wamefiwa na jamaa zao. Alikuwa akifanya naye biashara. Anasema nyakati ya mwisho alikuwa ametoka kununua kwao kutoka pale Kariakoo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.